Kitu cha kwanza cha kuenzi hii afya yetu ni vyakula. Vyakula tulivyokula sio vya kitajiri, lala, lakini viwe vizuri, viwe vizuri, kwa sababu tumeambiwa sisi la dhara wala dhirar, wewe usimdhuru mtu wala wewe usijidhuru. Mimi si nitakula bwana mpaka nitavimbirwa, si basi, kwani sinakula mimi tu? Umekatazwa. Unatakiwa ujitizame, na vipimo tumewekewa kwenye Uislamu bwana. Ndio maana wenzetu wanasema it's a complete way of life. Kila kitu kipo kimewekwa safi kabisa. Maji thuluth, chakula thuluth, hewa thuluth. Huwezi kuvimbirwa hata kidogo. Jaribu uone. Lakini ukisema leo itanitambua hii biriani, lazima utacheza naye usiku. Bie, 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 bie. Tupo pamoja? Vyakula viko sampuli sampuli. Kuna vyakula vya wanga, vyakula vya sukari, vyakula vya protini, vyakula vya mamboga mamboga haya. Kwa hivyo yote ni katika vyakula vyema. Lakini kuna chakula kimoja hafifu sana, nikikitaja kila mtu anacheka. Maji. Hata ukitizama pale kwenye kulateni yapo. Chakula hamna pale, lakini maji yapo. Maji yapo. Waja'alna minal ma'i kullu shay'in, maji yapo, yametajwa. Kwa hivyo chakula kingine ambacho tunakidharau hasa sisi watu wa pwani tunaotoka jasho sana, maji. Tunatakiwa tunywe maji sana. Tunatakiwa tunywe maji sana. Na bahati nzuri siku hizi kuna maji ya chupa, maji ya hivi, maji ya hivi, maji ya hivi, ili mradi maji yawe salama. Sio unakwenda zako pale kiwanja cha mpira kinaitwaje kile? Machava. Umeona maji pembeni pale unataka, sio yale. Bado hatujafikia kule. Yapo maji mazuri, yale yatafuta baadaye huko. Kwanza yamekatazwa, midhali maji ya kutulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam kayakataza. Kasema maji yanayofaa kunywiwa ni yale yanayotiririka.